Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge amewapa siku 7 wale wote waliovamia eneo la shamba la chama hicho lililopo katika wilaya ya Mbeya kata ya Ilemi mkoani Mbeya. Mwalunenge ametoa maagizo hayo mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika kata hiyo na kupewa taarifa ya eneo hilo.
25 79, kuna kiwanja 25 81, alafu kuna kiwanja 84, 25 84.
Hawa tegesha tegesha. Zilao nyuma
Hao ndio wameweka vibanda vibanda.
Eh.
Mpaka uko wapi hapo?
Hapa mwisho kona hii hapa.
Hichi cha 10 hakina hati. Kwa hiyo tukihesabu kwa viko 9. Hiki na hivi viwili ndio hivi hapa. Hiki na hiki. 29 27 na 29 28. Ndio hivyo hapo. Sawa na CCM?
Ndio.
Kwa hiyo humu manake hawa wamilikishwa wote, vyote ni hati za watu hizi, si ndio?
Ndio.
Ndio viwanja hivi vimewekwa tiki. Lakini hawajaendeleza. Haya, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama cha
Ndio eneo lenu hilo. Umeona?
Na kuna kona hizo zipo.
Kwa humu kwenye blue ndio viwanja ambavyo vimeshapewa hati tayari. Haya. Na hao wanalima kwa utaratibu gani huko ndani?
Tunakodishana.
Nani afisa yuko wapi?
Hapa ndio mwisho hapa nguzo hiyo. Kwenda hivi.
Eneo lililoendelezwa upande huu nataka kuona mimi.
Ndio nyumba hizo hapo za mbele kuna nyumba.
Ndio hiyo.
Ana hati tatu, kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine.
Walienda mpaka na
Kwenye kiwanja hicho hicho.
Hicho hicho kiwanja hicho, na wamepelekana mahakamani.
mahakamani, wamepelekana mahakamani. Sasa ikawa ziko mbele zingine, lakini ni mapagani.
Mapagari.
Yani nyumba hiyo
Kwa hiyo nyumba iliyokamilika ni hiyo. Hiyo ni nini?
Moja tu hiyo.
ndio iliyo ni moja nyumba
Hiyo ni kitu gani?
Yeyote aliyeuza shamba kipande cha shamba kwenye hizo eka 12 ni mwizi. Na msicheze na mali za chama. Tutawapiga kamba hapa, mtaikimbia hii kata. Mtaiona chungu. Tutapiga watu kamba hapa. Hamwezi kuchezea mali za chama. Hizi ni mali za umma. Mali ya kwenda kuuza kama unauza njugu. Njugu unaitoa wapi? Hao wazee wana umoja gani unaojulikana kisheria ambao wanaweza wakamiliki mali? Na nani aliwapa? Nani aliwapa? Huyo kiongozi aliyedhubutu kwenda kuuza hilo eneo. Alafu mnapiga piga chenga hapa, hapa usipaguse. Nani? Eka 12 zilizo mali za chama kata ya Ilemi. Hapo viongozi hapa mnakuwa waoga, mnaogopana, mtalogana. Mimi naitwa Akio. Naishi Uzunguni. Huyo anaye loga aje. Kama anaweza hata chembe.
Watu haiwezekani sisi tunayoongoza serikali afu sisi ndio tufanyie mambo haya ndivyo sivyo. Haiwezekani. Kwa wale wote muambie ambao wako pale ndani, tunawataka pale waje na nyaraka zao ndani ya siku 7 hizi kuanzia leo. Wote kila mtu aje na hati yake pale na karatasi aeleze aliuziwa na nani eneo mpaka amepata hati. Sisi tumemaliza kazi yetu nadhani. Si ndio katibu?
Tumemaliza.
Tumemaliza kazi yetu na maagizo niliyotoa ni yale. Na ndani ya siku 7 afisa ardhi pia taomba ofisi yako iweko pale, ofisi ya chama. Ikiwezekana na kamishna naye hawepo kwenye hiyo issue. Wote awe Dar es Salaam awe wapi. Na muwapigie simu na details zao wenye hati. Tusaidie kuwapigia kwamba waje CCM. Itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 27.
Leo tarehe ngapi leo? 27.
Leo ni 20.
27 kwa sababu tarehe 28 tuna kamati ya siasa. Kwa hiyo tunataka kabla ya kwenda kamati ya siasa tuwe na maelezo ili eneo. Ili tufanye maamuzi kwa manufaa ya chama chetu hapa na wananchi wa kata hii. CCM oye.
Oye.
Asanteni sana.